Ulinifunza Niwe Mshirikina sehemu ya 19. Mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwinya na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 18 tuliishia pale ambapo Rebecca akiwa yupo kijijini akiendelea na matibabu kule kwa babu. Mara alipokuwa yupo katika mawazo mazito akiwa amekaa sehemu, kuna mtu aliweza kumgusa begani, naye anasema nigeuka na kuangalia ni nani, sikuweza kuamini. Je, ilikuwaje? Anaendelea. Sikuweza kuishi bila kumfikiria wala kumkumbuka Robin. Si kama nilikuwa bado nampenda, la hasha, bali kutokana na yale mambo ambayo aliyafanya kwangu na mazingira niliyokuwa nayo, nilijikuta natumia muda mwingi sana kumwaza Robin. Siku hiyo mara baada ya kufanya mazoezi na magogo yangu, niliamua kujipumzisha kati ya kibanda kimoja katika gogo, huku mawazo na akili yangu nikifikiria maisha yangu jinsi ambavyo yaliharibiwa na Robin. Najua siko sahihi kumlaumu mwingine kwa kufeli kwangu au kwa mateso yangu, ila ni kwa nini nisimlaumu yeye hali ya kuwa nadhani yeye ndiye aliyesababisha? Kama nilikuwa nakosea, Mungu ndiye mjuaji. Huku nikiwa katika hali hiyo ya mawazo na nikilia machozi na kulishika tumbo langu, huku nikimlalamikia mwanangu juu ya mateso yetu, mara niliguswa na mtu begani. Nilishtuka kidogo, kwani wakati ule pale waliokuwepo pale nyumbani wagonjwa tu, na kila aliye mzima alikuwa katika mihangaiko ya kwenda kuchukua dawa pamoja na babu mwenye nyumba na bibi yangu akiwemo. Niligeuka nyuma kwa haraka huku mapigo ya moyo wangu yakipita. Oh, pole mama, nimekushtua eh? Oops, sana babu yangu. Niliongea huku nikifuta machozi kwa kutumia viganja vyangu. Sikuwa na utaratibu wa kutumia leso kwa kweli. Rebecca mjukuu wangu. Alinitaja jina langu kwa kipanguza sehemu za juu za gogo lingine lililoko pembeni na gogo langu nililokuwa nimekaa. Na kabla sijamjibu nadhani hakuhitaji jibu langu, ila aliendelea. Ni lini utayapenda macho yako na kuyarinda kutokana na kuyageuza macho yako kwa bahari ya machozi? Ni lini utakuja kuupa moyo wako furaha ya kweli mjukuu wangu? Lakini pia ni lini utaamini kwamba kuna wakati unatakiwa uviache vitu vipite ili vingine vije? Babu alinipa maswali matatu mfululizo bila kumeza mate, huku akiongea kwa hisia za kweli na zenye kumaanisha. Sijui babu ni kwa nini ameamua kuniuliza hivyo, lakini pia nilishangaa kuona maswali yake mazito yenye kuendana na hali niliyokuwa nayo. Na kama amejua kinachoendelea kwangu, ukiacha yale majeraha tu, nani atakuwa amemwambia kuhusu mimi? Kwa kweli mdomo wangu ulishikwa na ganzi na kujikuta nikishindwa kutamka japo neno juu ya yale babu aliyoniuliza. Nikabaki nikiangalia upande wa kulia huku nikiepesha macho yangu kugongana na ya babu. Kwa sababu maneno ya babu yalizidi kunichoma na kunitia uchungu, hivyo nilijikuta nikizidi kujenga bahari ya machozi katika macho yangu huku maji yake yakitiririka katika mashavu yangu. Rebecca, maisha ni mafupi mno mama, na katika ufupi huu wa maisha, ili uyafurahie ni lazima uwe na furaha, na hakuna mwenye kukupa furaha katika ulimwengu huu zaidi yako mwenyewe. Je, unalitambua hilo? Babu aliendelea kuongea kwa utulivu na umakini sana, huku akipigapiga kijiti chini ya ardhi. Maneno ya babu yalinigusa kwa upako wa mchungaji mbele ya waumini. Nikajikuta kwa kwikwi nikinyanyua mdomo wangu na kuongea. Ba, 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 bu, ba. Wala haina haja wewe kuongea kwa sasa. Umesikia mama? Wakati huu ni wa kulia tu. Hebu endelea kulia. Ukishamaliza kapumzike mjukuu wangu. Siku ukiwa tayari kunijibu maswali yangu ya awali utaniambia. Aliongea babu huku akinipiga piga mgongoni kwangu kwa kiganja chake cha kushoto. Huwezi amini, kitendo cha babu kunifanyia hivyo nilijikuta na hasira na nilianza kulia kwa nguvu sana. Na hakikuwa kilio cha kujibana tena. Kulia kwa uchungu. Babu alikuwa pembeni yangu huku akisikiliza jinsi nilivyokuwa nikibadilisha sauti, na hatimaye uchungu uliniisha na nikaacha kulia na kutulia tu. Bado babu hakusema kitu, ila baada ya kupita kama dakika 10 hivi tukiwa kimya, alinitaka niende nikapumzike. Sikujua kwa nini aliniambia nilie hali ya kuwa yeye alikuwa pembeni na hakusema chochote, na badala yake nilivyomaliza aliniambia nikapumzike. Sikutaka kufanya iana, nilijiamsha na kushika magongo yangu kutaka kuondoka. Mara babu akashika gongo la upande wa kushoto, kisha akaniambia nijaribu kutembea kwa gongo moja. Hakika tuache Mungu aitwe Mungu. Sikudhani kwa upande ule kama ningeweza kutembea kwa gongo moja, ila nilijikuta nikiweza na nikiongoza ndani.
Nilitabasamu na kujihisi mtu mwenye furaha sana, huku nikigeuka nyuma na kuta babu akiwa mwingi wa tabasamu akiniangalia jinsi nilivyokuwa nikikanyaga ardhi na kuiachia. Nilifurahi sana na kujikuta nguvu zikiongezeka, na nilikwenda hadi chumbani na kujitupia katika kitanda changu cha ukambaa maarufu kama teremka tukaze. Naam, mwezi ulisonga mbele huku bado Mungu akaendelea kunitetea na kunipigania bila kuiacha nyuma tumbo langu ambalo lilitimiza miezi 7. Huku hamu nikisubiria miezi 9 niweze kujifungua mwanangu. Wakati huo wote akilini mwangu nilijipangia jina la kumpa mwanangu endapo atakuwa mvulana. Nilipanga kumuita Mateso, na kama atakuwa mwanamke basi ningemuita Shida. Niliwaza hivyo kutokana na hali halisi jinsi ambavyo ilikuwa. Mapenzi ya babu, bibi na watu wengine ambao tuliwakuta pale na waliotukuta yalinifanya nijisahau kama nipo katika mateso fulani. Hivyo ilinifanya kujisikia vyema na kupata wakati mzuri wa kutafakari na kutafuta majibu juu ya maswali ya babu ambayo alinipa kitambo kidogo. Nilitafakari sana swala la mimi kulia kila wakati kwa kukumbuka maumivu yangu na ukatili wa Robin dhidi yangu. Nilijiuliza ni nani ambaye ananisaidia kuhisi kile nilichokuwa nikihisi na kuniumiza. Huyo Robin ambaye mimi nilikuwa namfanya kama kichwa cha habari, je, na yeye anaumia hivyo hivyo? Na kwa nini niumie peke yangu? Na ni lini nitanyamaza na kujifuta machozi? Nilijiuliza mwenyewe kiasi cha kujipa majibu, na majibu hayo yalinifanya nijione mjinga sana, japokuwa ukweli ni kwamba niliumia na hali hiyo. Hapo nikajipa jibu kuwa natakiwa nisilie tena na hakuna wa kunifuta machozi na mwenye kulikausha bahari ya machozi isipokuwa mimi mwenyewe. Baada ya kujibu hilo, nilijikuta nikipata nguvu na kutamani kwenda kwa babu nimpe jibu, ila nilikumbuka kuna swali lingine ambalo natakiwa kulijibu pia. Babu alitaka kujua ni lini ningeacha vitu vingine vipite na kuvikaribisha vingine. Swali hili lilikuwa ni gumu pia kwangu. Sikuelewa kwa wazi anamaanisha vitu kama vipi. Lakini baadaye nilijipa jibu huenda alimaanisha ni lini ningesahau maumivu na kuifanya faraja ije. Ningeweza kuyasahau vipi wakati alinifanyia bado najua anaishi, anavuta pumzi ya Mungu na huenda amesahau kama nipo. Kwa kweli hapa sikuwa na jibu zaidi ya kuwaza kuhakikisha Robin anapotea juu ya uso wa dunia tena kwa mikono yangu mwenyewe. Ndipo nitakapoacha mengine yapite na kuyakaribisha mengine, na ndivyo nitakavyoyafanya maisha yangu yawe na furaha na si vinginevyo. Baada ya kujipa majibu na kuyajaza kifuani, nilijikongoja hadi kwenye mtungi wa maji na nilipiga vikombe viwili vya maji na kuvuta pumzi kubwa na kushikilia gongo langu na kutoka nje. Nikazunguka kumtafuta babu katika vipanda vyote na sikufanikiwa. Sikufanikiwa kumuona. Mara kwa mbali nilimuona akielekea nyumbani kutoka porini huko. Nilimuona babu akizidi kujiongea taratibu huku akipiga mdaa mdomoni na kutema mate huku akiyatupia pembeni tena bila kuyafukia. Babu, huogopi wewe, mbona hufuki mate hayo? Nilimwambia babu huku nikipiga hatua moja mbele. Ah, bwana wewe. Nitafukia mara ngapi? Na babu yako nishazeeka sasa. Kila wakati natema mate. Unajua nini babu? Niliongea hivyo nikisubiri mwitikio wake. Sema mama. Ukitema mate ni vyema kuyafukia, maana huenda mate yako yakawa na bakteria. Sasa ukiacha wazi huenda wale bakteria wakasafiri kwa hewa na kuwaingia wengine, hivyo ukasababisha wapate maradhi. Na pia hata wewe ukiona mtu anatema mate, mwambie afukie ili usiyapate madhara yake. Umenielewa babu? Nilicheka baada ya kumaliza kumweleza. Swadakta, umeongea jambo moja muhimu sana lenye ukweli na faida kwangu. Kumbe wewe unaongea eh? Alisema babu huku akitema mate tena, na nilimshuhudia akifukia mate kwa kutumia mguu wake wa kulia. Nilifurahi kumuona babu akiwa mwelewa, na hapo nikajiona kumbe huenda nina thamani kubwa sana katika maisha ya wenzangu, hasa pale ninapoweza kuelewesha jambo na likafanywa bila kuleta madhara. Nadhani babu naye alijua kitu fulani, maana alitabasamu huku akiniangalia na kunipa dole akiashiria poa. Babu alinipita pale niliposimama akaelekea na safari yake. Niliduaa kidogo ila nikageuka na kumuita. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 19.
Ulinifunza niwe mshirikina. Je, ni majibu gani ambayo leo Rebecca amedhamiria kumwambia babu? Maana anasema alikuwa akimtafuta ili aweze kumpa majibu ya maswali yake. Ni yapi? Lakini pia anasema kwamba anaapa kumuondoa Robin duniani kwa mkono wake mwenyewe ili aweze kurudisha furaha katika maisha yake, kwa sababu hawezi kupata furaha ili hali mtu aliyemtenda yale yu hai na anavuta pumzi ya Mungu, na pengine hata kashasahau kama Rebecca yupo. Itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 20 ni ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina.